Israel imesema imeanzisha uchunguzi kuhusu kuuawa wanajeshi wake 24 huko Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema jeshi la nchi hiyo linachunguza kile alichokiita janga lililosababisha vifo vya wanajeshi wake hapo jana. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umeendelea kuzitaka pande zote mbili kusitisha vita haraka. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba.
Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema jeshi la Israel limeshaanzisha uchunguzi, lakini pia akasisitiza kwamba wanapaswa kujifunza na kuchukua hatua za kulinda maisha ya wanajeshi wake wanaopambana vitani. Waliouawa kwenye mashambulio ya jana Jumatatu huko Gaza ni jumla ya wanajeshi 24 wanaojumuisha 21 wa akiba. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi Daniel Hagari, kuuliwa wanajeshi hao wa Israel Gaza ni pigo kubwa la wakati mmoja kuwahi kuonekana tangu vilipoanza vita vya ardhini Oktoba 27, na kwa hivyo jeshi la Israel linataka kubaini sababu ya mlipuko uliowaua wanajeshi wake.
אנחנו עדיין
Bado tunafuatilia na kufanya uchunguzi wa yaliyotokea na kilichosababisha mlipuko.
האירוע, סיבה לפיצוץ.
Waziri Mkuu Netanyahu kwenye taarifa aliyoitoa leo Jumanne ameapa kwamba Israel haitositisha vita dhidi ya Gaza hadi itakapopata kile alichokiita ushindi kamili baada ya vifo hivyo vya wanajeshi wake wengi. Mapigano makali yamepamba moto kusini na katikati mwa ukanda wa Gaza ambako wanajeshi wa Israel wamekuwa wakishambulia ngome za mwisho za watawala wa Kiislamu katika Gaza. Hivi sasa Israel inasema imeuzingira mji wa Khan Yunis. Israel imekuwa ikijaribu kusafisha eneo zima hilo karibu na mpaka. Vifo vya wanajeshi wa Israel vimeiumiza na kuikasirisha nchi hiyo. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant amesema moyo wake uko pamoja na familia za wanajeshi hao waliouawa katika kipindi hiki cha maumivu, lakini pia akawahakikishia kwamba Israel haitorudi nyuma, na akaongeza kusema kwamba vita hivyo vya Gaza vitaamua mustakabali wa Israel wa miongo kadhaa ijayo, na vifo vya wanajeshi wake vinapaswa kuwa chachu ya kufikiwa malengo ya nchi hiyo katika vita hivi. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya jana katika mkutano wake uliofanyika kwenye makao makuu ya baraza la umoja huo mjini Brussels uliitolea mwito Israel na Palestina kusitisha mapigano haraka, huku taasisi hiyo ikiunga mkono suluhisho la kuundwa madola mawili. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Israel Katz na mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa mamlaka ya Wapalestina Riyad Al-Maliki walishiriki mkutano huo wa Brussels pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zote 27 wanachama wa umoja huo. Kadhalika, mawaziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia, Misri, Jordan na katibu mkuu wa jumuiya ya nchi za Kiarabu nao walishiriki. Wakati huo huo, waasi wa Kihuthi wametoa onyo hii leo kwa Marekani na Uingereza wakisema mashambulio yao ya kijeshi yaliyofanywa dhidi ya ardhi ya Yemen usiku wa kuamkia leo hayatokaliwa kimya. Nchi hizo zimefanya mashambulio katika mikoa ya Sanaa, Udaida, Taiz na Albaida, kwa mujibu wa msemaji wa kijeshi wa kundi la Wahuthi Yahya Saree.
Ni Saumu Mwasimba na ripoti hiyo kuhusu mzozo wa huko Gaza na vilevile Yemen, ni eneo jumla la Mashariki ya Kati. Mpango wenye utata wa serikali ya Uingereza kuwapeleka wahamiaji nchini Rwanda umepata pigo jana baada ya baraza la juu la bunge kupiga kura ili kuchelewesha kuidhinishwa kwa mkataba na serikali ya Rwanda. Jacob Safari ana mengi zaidi katika ripoti ifuatayo.
Wajumbe 214 walipiga kura kuunga mkono kucheleweshwa kuidhinishwa kwa mkataba huo dhidi ya wajumbe 171. Kwa sehemu kubwa, hatua hiyo ni ya kiishara tu, ingawa inaweza kuashiria upinzani zaidi unaweza kujitokeza kwa mpango huo wa kuwapeleka wanaotafuta hifadhi katika taifa hilo la Afrika. Ni pigo kwa Waziri Mkuu Rishi Sunak ambaye alikuwa ametoa wito kwa baraza hilo la juu la bunge kuupitisha mpango huo, akisema ndilo jambo ambalo Waingereza wanalitaka.
I think the country has been very clear that this is a priority. We've been very clear this is a priority for us.
Nafikiri nchi imekuwa wazi kabisa kwamba hili ni suala la kupewa kipaumbele.
And Parliament, the elected Parliament, is clear that this is a priority for us.
Tumekuwa wazi kabisa kwamba hiki ni kipaumbele.
And Parliament, the elected Parliament, has also, with a very strong majority last night, supported this legislation.
Bunge lililochaguliwa limeunga mkono kwa wingi mswada huu.
Wajumbe wa baraza la juu la bunge la Uingereza ambao wanateuliwa badala ya kuchaguliwa waliunga mkono hoja inayosema kwamba bunge halistahili kuidhinisha sheria hiyo hadi pale mawaziri watakapoweza kuonyesha kwamba Rwanda ni salama. John Kerr ambaye ni mwanadiplomasia wa zamani anayeketi katika baraza hilo la juu la bunge anasema mpango huo wa Rwanda hauoani na majukumu yao chini ya sheria ya kimataifa ya haki za binadamu.
Kura hiyo ina athari ndogo kwa kuwa baraza la juu la bunge haliwezi kuzuia mkataba wa kimataifa na serikali inasema mkataba huo hautochelewa. Lakini iwapo serikali itapuuza kura hiyo ya baraza la juu la bunge, hilo linaweza kutumika baadaye katika kesi ya kuipinga serikali. Sunak ameapa kusitisha uhamiaji ambao umefikia viwango vya rekodi licha ya ahadi za kufanya kwa vigumu kuingia Uingereza, hasa baada ya nchi hiyo kujiondoa kutoka kwenye Umoja wa Ulaya. Uingereza na Rwanda ziliingia katika makubaliano yapata miaka miwili iliyopita, ambapo walikubaliana kwamba wahamiaji wanaoingia nchini humo kupitia ujia wa bahari wa Uingereza watapelekwa Rwanda na kusalia huko kabisa. Uingereza imeilipa Rwanda karibu dola milioni 305 chini ya makubaliano hayo, ila hakuna mtu yeyote aliyepelekwa katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki kufikia sasa. Mashirika ya haki za binadamu yameukosoa mpango huo kama wa kinyama na ambao hauwezi kutekelezeka. Baada ya kupingwa katika koti za Uingereza, mahakama ya juu ya Uingereza mwezi Novemba iliamua kwamba sera hiyo ni kinyume cha sheria kwa sababu Rwanda si nchi salama kwa wakimbizi.
Asante sana Jacob Safari kwa ripoti hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alithibitisha azma ya Marekani kuimarisha uhusiano na bara la Afrika kwa kuanza ziara katika pwani ya magharibi ya bara hilo kupitia Cape Verde, ambako ushindani kutoka China na Urusi ni mkubwa, na wakati ukosefu wa utulivu katika ukanda wa Sahel ukileta wasiwasi zaidi kuliko hapo awali. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Blinken alianzia ziara yake huko Cape Verde hapo jana kabla ya kuelekea Ivory Coast ambako aliwasili mchana. Aliposhuka kwenye ndege alikwenda moja kwa moja kwenye uwanja wa Abidjan kutazama mechi kati ya Ivory Coast, mwenyeji wa kombe la mataifa ya Afrika AFCON, ambayo ililazwa na Equatorial Guinea magoli 4-0. Blinken baadaye atasafiri hadi Nigeria na Angola. Wenyeji wake huko Abidjan walitoa jezi yenye jina lake kwa Blinken, shabiki wa soka ambaye alisema mchezo ulikuwa njia nyingine ya kujenga uhusiano kati ya Marekani na Afrika. Kwenye visiwa vya Cape Verde vyenye takriban wakazi 500,000, Blinken alisema nchi hiyo ni mfano wa utulivu na iliyopiga hatua katika kuimarisha demokrasia.
The United States is committed to
Marekani imejitolea kuimarisha na kutoa ushirikiano wake barani Afrika, ushirikiano ambao unanufaisha Waafrika na Wamarekani. Kama vile Rais Biden alivyosema, sote tunajihusisha na Afrika. Lakini lazima niwaambie kuna sababu nzuri kwamba tunaanzia hapa Cape Verde, na hiyo ni kwa sababu ni mshirika mzuri wa Marekani. Na kama ulivyosema Waziri Mkuu, huu ni ushirikiano ambao kimsingi unazingatia maadili ya pamoja, maslahi ya pamoja na pia historia ya kina ya pamoja.
shared values as well as shared interests, and also a deep history together.
Mzozo wa Ukraine na uungwaji mkono wa Marekani kwa serikali ya Kiev dhidi ya Moscow umezigawanya nchi za Kiafrika. Waziri Mkuu wa Cape Verde Ulisses Correia e Silva alisema nchi yake inalaani vikali uvamizi wa Urusi. Pia alikosoa mapinduzi ambayo Afrika imepitia katika miaka ya hivi karibuni na kuthibitisha kwamba Cape Verde iliongozwa na maadili ya demokrasia huria. Marekani imetoa kiasi cha dola milioni 150 kwa Cape Verde kupitia programu mbili, ikiwa ni pamoja na upanuzi wa bandari katika mji mkuu Praia, uboreshaji wa barabara na mfumo wa usambazaji maji ya kunywa. China imekuwa ikifanya kazi kwa muda mrefu katika bara la Afrika, hasa kufadhili miundombinu katika nchi nyingi. Kwa upande wake, Urusi imeendeleza ushawishi katika nchi kadhaa za Kiafrika zinazozungumza Kifaransa katika miaka ya hivi karibuni, hasa kwa uwepo wa kundi la wanamgambo wa Wagner katika Jamhuri ya Afrika ya Kati na Mali na uhusiano na Burkina Faso. Utawala wa Joe Biden ulitangaza mwaka jana mpango wa miaka 10 wa kuhimiza utulivu na kuepuka migogoro katika nchi za Benin, Ghana, Guinea, Ivory Coast na Togo, nchi za pwani ambazo zinatishiwa pia na makundi ya kigaidi.